Bwana, hapa niliposimama ukiangalia unaona kabisa kwamba pameandikwa down. Unaona pameandikwa down. Ukija hapa pameandikwa slow, yani tembea taratibu. Si kama mnaelewa, pameandikwa slow, yani tembea taratibu. Lakini nikisogea hapa kama ambavyo unaona kwenye kamera hapo, unaona kilomita per hour, kilomita per hour, tembea spidi ya 40. 40 hapo imeandikwa sasa barabarani, usije ukasema hujaiona. Huu ndio mlima K9 ambao unapatikana Ngara, Kagera, Tanzania. Hii imeandikwa pole pole kwa lugha yako kabisa ya Kiswahili na inaeleweka. Ukija hapa K9 usiseme hujaona. Wakaongeza kwa mara ya pili ukasema pole pole. Yaani kama hujaiona ya kwanza basi unakutana na hii. Lakini mtazamaji, licha ya kuandikwa pole pole, unamwona bodaboda anapita kwa spidi gani kabisa. Eh bwana.
Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika bwana, nipo na Uncle G. Bwana, leo tumefika kama unavyoona bango linajionyesha hapa, unasema mteremko mkali na kona mbele. Labda kwa upande wako kwa unavyoona umewahi kupita hii barabara ukishuhudia gari kubwa zinapita, lakini ukiwa unaendesha gari labda ndogo, labda una huu mlima na mteremko pia unauonaje?
Kwa madereva ambao wanaendesha magari madogo kuna kauafadhali kidogo tofauti na magari ambayo ni makubwa. Lakini limit ya mwendo ambao dereva yoyote iwe wa gari kubwa au ndogo anatakiwa kutembea hapa ni spidi 40. Yaani ukizidisha 40 hapo unachokitafuta utakipata. Na watu wengi ambao ni wageni wamekuwa wakifika hapa wakizidisha mwendo huo, alafu mwisho wa siku, kwa mfano kama hiyo unaambiwa mteremko mkali na kona mbele. Ina maana kwa wale madereva ambao hawazingatii vibao, akifika hapa anashuka kwa mwendo mkali, kitu ambacho kinakumkuta anajikuta yupo kwenye kona, alafu hawezi kumudu ule mwendo ambao anatembea. Kwa hiyo ni vizuri kwa madereva ambao wanakuja hapa Ngara, hususan katika mlima huu wa K9, basi waweze kutembea kwa mwendo ambao umeelekezwa. Na unakuwa unaona pia kuna vibao vinavyokuambia bwana, hapa ni hatari.
Labda unawaambia nini kwa mtu ambaye hajawahi kufika Ngara katika wilaya hii, hasa hawa madereva wa mabasi makubwa ambao wao ndo wanapataga tabu sana kwa sababu kutembea na mzigo ni tofauti na kutembea na gari ndogo.
Okay, asante sana kabisa kwa wewe ambaye ni dereva na wewe ambaye labda hujawahi kufika Ngara. Ukifika Ngara, moja kati ya kitu ambacho utakutana nacho ni milima, kwa sababu hapa tuliposimama ni K9, kilomita kadhaa ukitoka 00. Lakini ukisogea mbele pia, ukishamaliza mlima huu, baada ya daraja pale chini utakutana na mlima ule wa wanaita mlima wa Kojifa pale. Ni mlima ambao pia ni mkubwa ambao unakaribiana na huu. Kwa hiyo ni milima ambayo inatakiwa kuwa makini nayo na kuzingatia alama pia ambazo zimewekwa barabarani kukuelekeza ni jinsi gani unaweza kupita katika barabara hizi.
Sawa, kunaweza kuongezea chochote?
Cha kuongezea ni kwamba karibu Ngara. Ngara ni pazuri. Ngara ni sehemu ambayo kwanza imebarikiwa kuwa na kijani sana. Ngara ina vivutio vingi. Mawe yalivyokaa ukiangalia tu na furahia maisha. Lakini pia kijani ambayo iko hapa inahakikisha inakupa hewa nzuri na kijani inawakilisha uhai.
Sawa, tukiwa tunaenda kumalizia, labda tumeona kuna dereva fulani hivi mzoefu, yule dereva mkongwe akiwa anauzungumzia sana mlima huu, lakini labda tuseme sasa tunaweza tukafanya vitu kama hivi milima na miteremko tukafanya kama ikawa sehemu ya utalii pia, inawezekana ikawa kitu kama hicho, kwa sababu mtu akizungumzia anatamani kuona hiyo sehemu ipoje.
Dereva mkongwe. Of course ukifika hapa Ngara, kama hujawahi kufika hapa, unapofika katika mlima huu ni moja kati ya kivutio cha utalii. Kwa sababu the way ambavyo unakuwa unatembea katika mlima huu, jinsi unavyopanda mlima, unavyoshuka mlima, unavyokutana na kona, lakini pia unavyokutana na madereva wanaotembea katika barabara hii. Kwa sababu ukiangalia kama magari makubwa yanakuwa yanatembea mwendo mdogo sana. Yaani mwendo mdogo sana, tofauti afadhali hata haya magari madogo unaweza kumudu kwenye mwendo huo wa spidi 40 na ukaweza kuwahi, lakini kwenye magari makubwa ni changamoto kidogo, hususan yakiwa yana mzigo. Kwa hiyo naweza nikasema pia kama ulivyoniuliza, mlima huu wa K9 ni miongoni mwa milima ambayo pia inaweza ikawa ni kama kivutio kwa watu kama utalii, tena katika utalii wa ndani.
Sawa sawa, nikushukuru sana Uncle G. Lakini mtazamaji, nakumbuka kuna dereva mmoja niliwahi kuwa naye nazungumza naye, anakwambia yeye alipata tip ya kuja huku. Sasa alipokuja bwana kwenye hiyo trip, alikuwa hajawahi kujua kwamba kuna milima kama hii. Aliwaambia ukienda Nenda Burundi. Sasa akajua akiwa nenda Burundi lazima upite hii barabara ambao unapita kwenye huu mlima K9 mpaka uelekee huko Burundi. Sasa hakuwahi kutamani kurudisha gari tena, kwa anakuambia milima ya huku ni ya moto. Sasa huenda ikawa mlima K9 ni mkubwa na ni mlima ambao wengi labda walikuwa hawaufahamu, tofauti na kama ilivyo ukawa mlima labda Sekenke au kama ambao tayari na maarufu kama huo ambao wa ule wa kule kama unaenda Iringa huo Kitonga nyasi
Milima ambayo imepewa umaarufu wa Iringa, Kitonga. Ya siku hizi hata wale wanaopenda maisha laini wanasema wanapenda Kitonga. Sasa hivi hata kwenye mitandao naona wanakwambia kuna si bei Kitonga, si bando Kitonga, si vitu gani, vitu kama hivyo.
ukishuka pale unateleza.
Kwa hiyo ni umaarufu. Pia niseme tu kwa Wanangara wanaweza wakatumia uwezo wao walionao kuweza kuupa thamani mlima huu na ukawa maarufu, tukasikia watu wakiuzungumzia huko duniani.
Asante sana mtazamaji wa Simamia TV na endelea kufuatilia vipindi mbalimbali.